Is unnecessary.
Viatu vyake ni zaidi ya 150
My lady, your body is unnecessary.
na ana nguo zaidi ya 2000.
Fine lady, your body is unnecessary.
Mikoba yake pia zaidi ya 150.
Fine lady, your body is unnecessary.
Kufanya kazi na Harmonize sio kitu ambacho najivunia. Natamani nisingefanya naye.
Body is unnecessary.
Wajionaje na hali? Karibu kwenye Nirvana, nusu saa yote uyapendayo kwenye mitindo, yani fashion, sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha. Kila wiki upo na mimi Mr Fashion Deogratius Kitama, kukuburudisha, kukufurahisha na kukufungua macho kwa yote uyapendayo. Ndio kwanza nimetoka kuingia hapa kwenye nyumba hii, nyumbani kwa bibie Nicole Joy Berry, maeneo ya Mbezi Salasala. Bibie huyu, kama wewe ni mpenzi wa mitandao ya kijamii, bila shaka umemuona, kama sio kwa shepu lake la kudondosha miti kabisa, bali basi itakuwa ni kwenye mapenzi yake ya mitindo, kwani naambiwa kwamba nyumbani kwake ni kama umeingia kwenye butiki la nguo ama butiki la viatu, sio kwa mibegi hiyo, sio kwa miji viatu hiyo na mambo kadhalika kadhalika. Nimekuja kumfahamu Nicole Joy Berry kwa undani juu ya mapenzi yake kwa mitindo, lakini zaidi jinsi ambavyo anatumia mitandao ya kijamii kutunza jina lake na kuongeza jina lake kwenye malimwengu ya fashion. Asante sana kwa Guinness Smooth, bia murua, bia ya wajanja, wapenda mitindo, waenda na wakati kama mimi na Nicole Joy Berry, na bila shaka na wewe pia. Baada ya hapa tuungana na Fashion News kama kawaida. Hivi sasa tunaenda kumwona Nicole. Wow.
Welcome, welcome, welcome.
Thank you, thank you. Beautiful home.
Thank you so much.
Ongera sana, ongera sana, ongera sana.
Asante sana.
Nafurahi sana kuwa hapa.
Asante sana. Karibu.
Asante. Unajua nimekugundua kutokana na mitandao ya kijamii wakati tulivyofanya mahojiano na Luludiva, nilikuwa nakwambia, basi watu wakasema I say inabidi uende kwa nyumbani kwa huyu dada. Nikasema huyu dada nani jamani? Na nimekuja hapa kwa kweli nimeelewa kwa nini walikuwa wanataka nije hapa.
Thank you. Asante.
Wengi tumekujua mitandaoni kwa shape yako, kwa namna ambavyo Mola amekubariki tunasema. Lakini vile vile naambiwa kwamba siku hizi ni mwigizaji kwenye tamthilia moja hapa hapa nchini Tanzania. Lakini nini zaidi unaweza kuniambia kuhusiana na wewe?
Well, sina cha kustaajabisha sana.
Okay.
Mimi ni napenda fashion lakini not too much.
Okay.
Ila napenda fashion na nasema not too much kwa sababu ya muda. Naweza muda wangu mchache kwa sababu nimejiingiza kwenye kuigiza.
Okay. Okay.
Naigiza Huba on DSTV, Maisha Magic Bongo.
Okay. Okay. Okay.
Alafu pia mimi napenda sana kukaa nyumbani.
Okay.
Halafu pia ni mkulima.
Aha.
Kwa hiyo yes.
Mkulima. Jamani, jamani, mkulima huyu kweli? Jembe analijua huyu, tuone mikono yako kama ni ya mkulima. Ah, jembe ulijui Nicole.
Okay, when I say mkulima precisely simaanishi kwamba naenda shambani kushika jembe nikalima.
Nakuelewa.
No, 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 no. Nina wafanyakazi wanakwenda shambani, wanapalia, wanafanya.
Okay. Unalima nini?
Nalima mpunga.
Aha.
Sitasema mpunga na mchele but nalima mpunga, nalima mahindi, matango pia.
Nimepata fununu vile kwamba wewe una asili ya Iringa vile vile, umekulia Iringa at one point, japo ni Mpare kwa upande wa baba. Niambie kuhusiana na makuzi yako, kwa historia yako.
Okay. Mimi ni Mpare. Wapare tuna sifa zetu. Yes, ukichunguza chunguza Wapare tupo moto. Moto sana. Kwa kila kitu wapambanaji pia kama Wachaga, Wapare tuko hivi.
Moto.
Hatupoi. Yes, mimi nimezaliwa Iringa. My mommy being mtu wa Iringa, my dad kuwa Mpare. Yes. Nimezaliwa Iringa first, halafu nimekulia South Africa, halafu mambo yangu, biashara zangu, kazi zangu nyingi nazifanyia hapa Dar es Salaam, Iringa na Cape Town, South Africa.
Katika kuzungumzia hiyo kwa kwako nje, nikapewa fununu vile kwamba ulikuwa na uhusiano na yule mchezaji mpira Afrika Magharibi, si Afrika Magharibi, sababu umekaa vile Afrika Magharibi, Nigeria bila shaka?
Ah, no. Mimi na visit tu.
What? Aha, ulikuwa na visit tu.
Yes, yes.
Ni mcheza mpira yupi huyo?
Sasa the thing is nikiongelea ma ex inakuwa sio sahihi, watajikuta sana.
Watajikuta sana. Lakini naambiwa kwamba ndo namna ambavyo wengine vile wakaanza kukusikia.
Watajikuta mno. Oh, okay.
Kwa sababu kuwa na mdate huyu mcheza mpira Essien.
Yes, nimekuwa naye kunifahamu watu hasa wa West Africa kwa sababu yake, yes.
Afrika Magharibi.
Kwa sababu alikuwa anapenda sana kuniweka kwenye mitandao yake, Snapchat, matukio yetu ya siku mpaka siku inaisha, na tulikuwa muda mwingi pamoja. Pia yeye alinipeleka shule, yes.
Ah, okay.
Alinipeleka shule, alafu baada ya muda tukaachana kama binadamu wengine.
Baada ya kukupeleka shule.
Ya baada ya nimesoma.
Wewe bibi wewe kipare wewe jamani. Ushasomeshwa?
I'm an opportunist in a very good way.
You are okay.
I take my time. Mtu unapokuja kwangu ujue tunagawana. You are giving me, I'm giving you. Sio kwamba tu utachukua kwangu, just taking, taking, you give me. Mi siku zote huwa na shauri nikiwa kwenye mahusiano na wewe, you give me something so I can give you something back. Na simaanisha hakuna mapenzi hapo, no, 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 no. Namaanisha kwenye mapenzi pia tusaidiane. Yes, kama we are in love, you give me something, I give you something plus love.
Unamaanisha kama hela and something like, you mean like money, like cash?
No, mawazo, mitaji, cash.
Si ndio hela hizo mama?
Ah, lakini mawazo kwanza.
Okay.
Yes, namaanisha if we are together and you don't give me anything, then I don't need you in my life. Sijawahi kusutwa. Kwanza mimi mkorofi sana in real life.
Na sweetness huo.
Yes. Yeah. Yani sipendi mtu anipande kichwani.
Lakini mimi nimeelewa. Wewe si Gemini umesema?
Yeah, I'm a Gemini.
Mapacha wanakuwa na tabia mbili.
Tuna overthink pia.
Alafu na tabia, yani mapacha unaweza kuwa, mi baba yangu mapacha naye kama wewe. Kwa anaweza kuwa moto, anaweza kuwa baridi. Yani akakuchenjia faster tu.
Yeah. Gemini people tuna tabia ya kuwa wapole sana. Tunavumilia kiasi. Tukishachoka, we are on your neck. Yes. Kwa hiyo mi sipendi mtu anipande kichwani kwa sababu kwanza na tabia ya kupiga. Kwa hiyo sitaki tuende huko mbali. So napenda kuwa mpole, ndio maana sipendi marafiki maishani mwangu. Kwanza marafiki hawakusaidii kitu. Ah, yani hiyo point ya marafiki imekuja nimeipenda zaidi. When you have friends, angalia wanakusaidia nini zaidi. Marafiki kwangu mimi hawanisaidii chochote. Zaidi ni waongo, wambea, wanakuwa wanakufanya maisha yako yanakuwa sio ya amani. Maana mtu akitokea amenisema, mfano page ya udaku fulani imenisema, rafiki ndo wa kwanza, halo, umejiona huko? Lakini kama hivi sina marafiki.
Na screenshot unatumiwa.
Yes, na maduara ya red yale wanazungushiaga. Lakini kama hivi sina marafiki, yani umbea wa wiki iliyopita nakuja kuupata ulisha poa mjini, right? Kwa sababu I'm living a very peaceful life without friends. Friends are cheats, liars, they betray you, they don't add nothing to your life. Ni bora ukawa tu bila huna marafiki. Wakukuzika hakosekani hata siku moja.
Kweli eh? Madini hayo toka kwake bibie Nicole Joy Berry, mwanadada mlimbwende kabisa mwenye jishepu lake la vogi, ambaye vile vile staili yake ya mavazi tumeipenda sana na ndio maana tumekuja kabatini kwake leo kuja kumfahamu zaidi. Nicole, sasa baada ya kukufahamu kwa undani, na hamu zaidi ya hamu kwenda huko kabatini, maana mambo ninayosikia ni mengi.
Let's go see it.
After you. Butiki la nyumbani kwa Nicole ndio hapa jamani. Wow. Ooh.
On these lights.
Dang. Wewe siku ukiamka Nicole, unasema leo nataka kuchagua nguo na mkoba na kiatu.
Yeah.
Ukiwa na lundo ya vitu vyote kama hivi, unaanzaje anzaje kwanza?
Nina nguo zaidi ya 2000 sijui.
Ha?
Yes, na zinapangwa zote.
Naomba rudie tena.
Nina pieces almost 2000 na zote zinapangwa, hazipanguki.
Ongea kwa Kiswahili, una nini?
Nina nguo Zaidi ya 2000 na zote nazipanga, hazipanguki kabatini.
Wow. Na una viatu pea ngapi?
Kumaanisha lazima ujipange. Almost 150, 170. So what I do hapa,
Na una mikoba mingapi?
100 something. I will show them to, nitakuonyesha. So ninachokifanya hapa, nguo za mwezi mmoja naziweka pale nje.
Wow.
Sio nje, on my yes.
Kwenye corridor hapa.
Viatu vya mwezi mmoja nitakavyovaa mwezi mmoja vinakaa hapa, kwa sababu hapa vipo kama 40. So I can pick. Pochi za mwezi mzima naziweka hapa. Yes. Baada ya mwezi nabadilisha hizi zinarudi kwenye storage place.
Wow. Yeah.
Na yeah.
Naomba tu nikuambie kwamba baadhi za lebo kubwa kubwa kabisa tunaziona hapa, kuna Dolce and Gabbana, Christian Dior, Louis Vuitton.
Yes. Yes.
Vyote hii hapo mishahara ya watu katika kila begi hapo.
Exactly. Versace, Dolce and Gabbana again.
Versace, Dolce and Gabbana again.
I have that one there. It's little but mighty.
Okay, a little bit Mike.
Yeah, Jacquemus, Balenciaga, Chanel.
Jacquemus, okay. Wow.
Yes, quite a lot.
Begi moja school fees ya mtu. Begi lingine kodi ya nyumba ya mtu. Okay, what's your favorite begi lako unalopenda zaidi hapa ni lipi hapa?
Begi langu nalolipenda sana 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 kuliko zingine ni this Dolce and Gabbana.
Dolce and Gabbana.
Yes.
Shilingi ngapi hili?
Hili nilinunua kwa dollars I can say 3800 baada ya kuwa discounted. Origin ilikuwa 4350, lakini wanakupa mpaka 380 baada ya zimeshaka ile mwezi umeisha, ile toleo likija.
Kiharaka haraka ni kama milioni 9 begi hili.
Somewhere there, yes. And my other favorite is this Dior.
Christian Dior, Dior.
Yes. This is one amazing Dior piece. Yeah, this is a nice Dior piece.
Dior, Dior. Pop Smoke.
Yes.
Christian Dior, Dior.
Yeah.
Kama huu unabebea una nguo gani labda?
Mimi naweza kuvaa any black dress au black short dress.
Na nguo hii labda?
Uweze ukavaa too much of a big statement dress ukaweka na hii, is too casual unless utoe hii.
Okay. Okay. Okay.
Yeah. Jeans, shorts.
Jeans, yeah, it's very light.
Yes, I can.
Yeah.
Yeah.
Kwa nguo hii ulovaa, mimi ningekuchagulia mkoba kama huu labda.
Na mimi ningekuchagulia kiatu kama hiki labda.
Na kiatu kama hicho. Ambao vinaendana.
Ni the same brand. This is Aldo.
The same brand.
This is Aldo.
Ah, it's Aldo.
Yeah.
Okay, wow, beautiful.
Yes. These are Aldos.
Imagine that. Unaweza kuvaa size tuone.
No, I'm comfortable in my stuff.
You comfortable with that?
Yeah.
Okay, sawa.
Fine lady, your body is unnecessary.
Hiki kiatu kinavyotoka ilikuwa mwaka 2018 ambako tuliuziwa kwa bei ya shilingi 2100 dollars.
2100 dola.
Yes.
2100 ni kama milioni 4.5 hivi. Kodi ya nyumba ya mtu nyingine.
Somewhere there. Wewe ndio hujui rate ya leo.
Niko mimi ndo sijui rate ya leo. Wewe unaangalia rate kila siku?
Yeah, kwa sababu mimi ninafanya biashara.
Ah.
This is one of my favorite also. This is Versace.
Versace, Versace.
Hello.
Wow.
This is my favorite. I love, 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 love this. Which I bought two.
Elegant as well.
Nikipenda kitu I buy two.
Ah, in different colors. Ah.
Yeah, this and this.
Kwa ukipenda kitu unanunua kwa rangi tofauti tofauti.
Yes.
I know.
This is cheeky. It's a very cheap shoe.
Yeah?
Nilinunua almost 120,000 Cape Town.
Really?
Yeah, Waterfront Mall kwa 150,000 ya Kitanzania.
Ah, alafu sasa alafu huwezi kufikiria hii kutoka hii ya kwenda ya club sasa.
It's gorgeous. Yes.
Hii uende nayo kwenye miti, hii uende nayo club usiku hii.
Yeah.
Eh?
So, so super nice. You want to see this, don't you?
Yeah, I bet I do. Cape Robin.
Yeah, Cape Robin. Amazing shoe.
Okay. Wow.
So you don't like sneakers, do you?
Na I do.
Well, you didn't touch any.
Like these glitter sneakers?
I like that Gucci one.
Umewahi kuona raba kama hii, mtazamaji wa Nirvana?
Do you see the heaviness?
Yeah.
Umeona uzito wake? Even this.
Wow. Wow.
Yeah.
Eh?
This is Balenciaga.
Kitu chenyewe, Balenciaga naona.
This is Balenciaga.
Na watengeneza viatu vingi sana saizi hawa.
Yeah.
Yeah.
And that is Gucci. I love my shoes so much.
Wow. Wow. Nguo zako zote na viatu, yani your wardrobe, yani kabati lako unaweza kusema lina thamani ya shilingi ngapi kwa kila kitu?
Yeah. Sijawahi kupiga, ni sawa na uniulize tattoo zangu zimegharimu bei gani. Sijawahi kupiga kwa sababu nitaumia sana moyo. Sana.
Upande wa kushoto kule ni njoo mtazamaji wa Nirvana hapa. Ni black, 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 all black. Kama ulidhani kwamba unapenda rangi nyeusi, basi naomba nikutambulishe kwa Nicole akuonyeshe maana ya kupenda rangi nyeusi, kwa sababu hapa kote kabatini kwake vitu vyote. Waafrika Kusini wengi wanapenda kuvaa nguo nyeusi. Sijui mapenzi yako na nyeusi yanaanza Afrika Kusini?
Watu wanapenda sana kukosoa wanawake wa Afrika Kusini kwamba ni weusi sana na wana makalio makubwa.
Okay.
Kwa hiyo wakivaa black mwanzoni kabisa, enzi hiyo, wakivaa nguo nyeusi inadidimiza muonekano wao. Kwa hiyo wanajihisi kwamba wapo ndani ya society.
Haonekani mnene sana. Aha.
Sasa black is beautiful.
It is. And very elegant, very elegant, very elegant.
Ndio maana napenda black. I love black. Yeah.
Ah, this is just a, it's a fur coat.
It's a far. Yes.
Who are your style icons? Wewe mhamasisho wako na style yako umekuwa ukimwangalia nani zaidi?
I love Lady Gaga's style.
Lady Gaga, okay.
It's very high fashion.
Very high fashion, yeah.
Very, very, very. I love many people out there. I love Carolina Herrera. I love, yes.
Carolina Herrera mbunifu huyu, yeah.
Zendaya, kadogo dogo kanapendeza sana.
Kazandaya, huh?
Kim Kardashian, the whole Kardashian family is nice kwenye fashion.
Yeah.
I love many people. Yeah.
Na umeuzia Kim Kardashian hapa, nimekumbuka kabla sijakuacha. Mitandao ya kijamii imebadilishaje maisha yako?
Imefanya perspective ya maisha yangu kubadilika sana kwa asilimia nyingi sana. Najifunza jinsi ya kuishi kiubunifu zaidi. Napenda kuangalia tips za maisha, jinsi ya kukatakata cabbage. Kwa mimi na mitandao mara nyingi huwa naangalia vitu vinavyonisaidia zaidi kuliko umbea umbea.
Okay.
Yes.
Na vipi kwenye kukuza brand yako wewe kama Nicole? Sababu hivi saizi wewe unaigiza, umesema hujivunii sana lakini umetoka kwenye music videos, tayari umeshakuwa kwenye Nirvana, watu wa fashion nao wataanza kukuona hivi, hey, huyu mwenzetu huyu naye, unaona. Kwa hiyo unatumiaje hiyo vile katika kujenga brand yako wewe? Kwa sababu umemtaja Kim Kardashian, ni mmoja wa watu ambao hivi siku hizi mimi ni influencer kwa mfano wa Guinness Smooth, na kuna ma-influencer kwenye brand mbalimbali. Nadhani ni thanks to Kim Kardashian tumeweza wote kuweza kuona namna ambavyo unaweza kutumia mitandao kujenga jina, mitandao kujenga pesa na kadhalika. Wewe unalionaje hili?
Binafsi huwa sijifanyii sana promo.
Okay.
Si kama ukiangalia
Kwa maposti yote yale, si anajipromote yenyewe yale.
exactly.
Yeah.
Nikiweka picha yangu huwa naondoka, sijamfollow mtu, I'm boring kwenye social media.
Yeah. Really?
So huwa sijifanyii promo, nikifanya kitu napenda kijiuze chenyewe. Kwa mfano nipo kwenye tamthilia fulani, si promote kitu chochote unless mtu aje anilipe ni promote. Napo mara nyingi nimekataa offer za promotions kibao ambazo inabidi niwafanyie kwa sababu zangu tu.
Kwa nini wakati kwa sababu zako?
Mi sijazoea sana umaarufu. Umaarufu una hasara zake nyingi sana, naziona kwa watu wengi maarufu.
Kama ipi inayokuogopesha zaidi kuwa maarufu?
Mimi inaniogopesha mno ni ile umekuwa maarufu sana, halafu huna hiyo pesa ambayo inaendana na umaarufu.
Okay.
Hauishi kimaarufu, yani huishi your status. Mi nahofia sana hivyo kwamba najulikana yule pale, kwa nashindwa kwenda sokoni kununua nyanya ya shilingi 100 kwa sababu maarufu.
Kwa sababu eti maarufu.
Lakini mi nikiwa hivi low key, hamna anayejua, naenda hata kukopa nitakopa nyanya.
Mangi leo nimekwama.
Nimekwama, nisaidie, umenielewa. Kwa hiyo sifosi sana kuwa maarufu. Ndio maana sijipromote vitu, sitoi maneno ya kashfa kumkashifu mtu mwingine.
No, no, no. Kama maarufu upo hapa utakuwepo tu, lakini siufuatilii sana. Yes.
Una mpenzi Nicole?
Mimi sina mpenzi, nipo single kama hivi, maskini ya Mungu.
Maskini ya Mungu umemwona.
Atakapokuja haya, asipokuja haya, yani tunaishi tu.
Wala.
Haya mambo lazima niwe mpole.
Msichana mjanja huyu mpole huyu.
No.
Lakini wa namna gani unapendaje?
Awe mweusi.
Aha.
Vingine sijali sana. Awe mweusi, pesa sio lazima awe na pesa kwa sababu zinakuja na kuondoka. Kusaidiana ndo huko.
Wewe Nicole wewe.
Kweli.
Watakuja
Kweli.
machali.
Kweli, sipendi pia kudate mtu ambaye yuko chini ya umri wangu. Wanakuwa na wako wa moto. Mimi napenda kama tuwe age mate sawa, tulingane, ila unizidi kidogo afu uwe mweusi. Vitu vingine tutarekebisha taratibu. Pesa, fanya tu kazi sana.
Umesema mweusi, mimi na miaka 32 afu mimi mweusi. Nini zaidi?
Wewe nitakushindwa kwa sababu utakuwa unanunua vitu vyako fashionable fashion, ukanisahau mimi.
Amna. Naacha bwana mambo haya. Siwezi kukusahau.
Yeah.
Nicole, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Keep the work up.
Thank you so much.
Unapendeza sana, unajua vitu vizuri. Umesema Lady Gaga is high fashion, you're high fashion.
Thank you.
Na nadhani mtazamaji ambaye amepata fursa ya kuweza kuona kabatini kwako, kuweza kufahamu zaidi, atakuwa amefaidika vile vile juu ya namna ambavyo unavaa. Kama una tip, una dondoo ya kwa mwanamke wa kisasa ambaye anakuangalia kwenye kupendeza, na mwanaume wako yule mweusi ambaye hajaja bado, ambao unataka apendeze, itoe hiyo tip hivi sasa, dondoo yako ya kupendeza.
Kwa wanawake, let's say kama ni mnene, ukivaa nguo loose zaidi kuliko za kubana, ya kuachia achia, unaonekana vizuri zaidi kuliko ukijiminya crop top, ujiminye tight, unaonekana wewe.
Yaani nguo ya kuachia achia na kitumbo kimetoka, kimefutuka.
Yes. Hii ni kwa ajili ya sisi.
Acha.
Alafu kwa mwanaume wangu mweusi ambaye utakuja kwangu soon, inshallah. Nashauri uwe msafi, tumia perfumes za kupendeza. Kama mimi umeona nina perfume zaidi ya 50 hapa. Kwa hiyo upendeze, uwe u maintain rangi hiyo nyeusi, uje ukiwa na hela kidogo ya chakula.
Umeona sasa mambo yameanza.
Yeah.
Mara kwanza ulisema hela sio lazima.
Sio lazima.
Sasa hizi umeweza kujiachia mwenyewe hapa.
Hasa hiyo ya chakula, ya chakula kweli.
Wewe umesema sio lazima.
Mimi sipendi Mario. Uje na hela yako ya chakula kidogo tushare, mimi na wewe, kama uninunulie vibegi kidogo like that.
Sasa vibegi vyako hivi vya dola 2000 nitaviuza.
Atatafuta, hela inatafutwa.
Oh yes, Nicole Joy Berry Fashionista. Kwenye simu yangu nimsave kama Nicole Fashionista.
Thank you.
That's how I saved you. Yeye ni mlimbwende ambaye ana shape matata kabisa, lakini vile vile anapenda sana mitindo. Tumekuja hapa kabatini kwake, nguo zaidi ya pea 2000, viatu zaidi ya 150 pamoja na mikoba zaidi ya 150, vyote kwa pamoja. Anasema hata hajui kabati lake lina thamani kubwa kiasi gani. Je, umejifunza nini kutoka kwenye style za mwanadada huyu? Nini kwake umekipenda? Nini maoni yako kwenye namna ambavyo anapendeza? Basi tumie barua pepe, barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au comment kwenye Instagram @EastAfricaTV au Facebook @EastAfricaTV. Mimi ni Deogratius Kitama, baada ya mapumziko Fashion News. Hello na karibu kwenye Fashion News na mimi Deogratius Kitama, Mr. Fashion. Ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni ati, lakini pia utayaona ya bibi Ayanna Williams ati. Ni nani huyo? Huyu ni mwanamama aliyefuga mikucha kwa miaka 28 ambaye ndio alikuwa akishikilia rekodi ya mtu mwenye mikucha mirefu zaidi duniani mpaka alivyoikata hivi karibuni tu.
Hii ni mikucha mirefu ikiwa na urefu wa sentimita 576. Bibie Ayana alikuwa akitumia vichupa viwili mpaka vinne vya rangi kupaka kwa mkupuo mmoja, na akitumia zaidi ya masaa 20 mpaka siku 3 mara nyingine. Kwanza bahati yake yupo Marekani, ingekuwa kwetu hapa Bongo tungeshamsengenya zamani. Anaficha mivitu kwenye mikucha ati. Au kuna mkono wa mtu? Haya, niambie wewe Nevanista, ungekuwa wewe ungeweza kufuga kuwa na mikucha mirefu kiasi hicho? Kwa upande wa mwanadada, kama wewe mwanaume unaweza kuwa na mwanamke mwenye mikucha hiyo? Kwanza anakugusaje? LOL.